Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tunaumbwa kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Basi
Beloved, now are we the sons of God, and it doth not yet appear what we shall be. But we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is. And every man that hath his hope in him purifieth himself, even as he is pure.
anasema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
He says, beloved, now we are the sons of God,
lakini haijadhihirishwa bado tutakavyokuwa.
but not open yet, because
Tuwana tena haijulikani tutakuweje.
we are the children, but not known how it will be.
Sasa tuwana,
So we are the sons,
lakini haijabainika tutakavyokuwa,
but it's not yet known how we will be.
ijapo twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye,
Though we know that when it will appear, we'll look like him,
kwa maana tutamuona kama alivyo.
because we'll see him as he is.
Oh.
Okay.
Kweli alikuja chini ya jua turegeshe uhusiano wetu na Mungu kwa kuifuta hati ya hatia ya dhambi ambayo ilikuwa imeandikwa kutushtaki mbele za Mungu, iliyokuwa imetufanya kuwa maadui na Mungu.
Truly came under the sun to bring back our reconciliation with God, blotting the handwriting of ordinances that was written to accuse us before God, that made us enemies to God.
Bwana Yesu akaifuta na kuigongomea msalabani
The Lord Jesus blotted and nailed on the cross,
ili turudi kuwa wana.
that we may be sons more.
Lakini pamoja na hivyo tena
Together with that again,
haijajulikana tutakavyokuwa, ijapo Yesu alimaliza kazi ili tuitwe wana, na ndivyo ilivyo tu wana wa Mungu, lakini haijulikani tutakavyokuwa atakapodhihirishwa.
it's not known yet, though Jesus finished up the work, for us to be called the sons, and we are that way truly. But it's not known how we'll be.
Amen.
Amen.
Basi mimi najiuliza maswali tu, ni mwana
Okay. So I question myself, my son, a son,
lakini haijabainika nitakavyokuwa tena, ijapo najua ya kuwa atakapodhihirishwa nitafanana naye
but not yet open, how I'll be again. Though I know that I'll look like him
na kumuona kama alivyo.
and see him as he is.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijadhihirika
It's not open yet
nitakavyokuwa,
how we will be,
ijapo ni mwana.
though we are sons.
Atakapodhihirishwa ili nifanane naye, haijadhihirika kama itakuwa hivyo,
When it will be open for us to look like him, it's not open whether it will be that way.
lakini yatakikana iwe hivyo, kwamba atakapodhihirishwa nifanane naye na kumuona kama alivyo.
But it ought to be that way. That when it will be appeared to, we look like him and see him as he is.
Ndivyo inavyotakikana, lakini haijajulikana kama itakuwa hivyo kwako wewe.
That is how it ought to be. But it's not known yet whether it will be that way. Okay.
Haya, hapo kuna swali hapo.
Now there's a question here.
Kwa sababu gani?
What is the reason then? Okay.
Anasema sasa kila mwenye matumaini
He says now, anyone with a hope
ya kufanana naye atakapodhihirishwa na kumuona kama alivyo, kila mwenye matumaini hayo atajitakasa katika yeye Kristo Yesu.
to look like him when he will appear and see him as he is, anyone with hope will purify himself in him, Christ Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ijapo tuwana hata alikuja duniani kutuokoa, hata kazi alimaliza.
Though we are sons, he came on earth to save us. He finished up the work.
Sasa tuwana wa Mungu, maana ile hati ya hatia aliifuta na kuingomea msalabani,
Now we are the sons of God. Because he blotted the handwriting of ordinances and nailed on the cross.
lakini haijajulikana atakapodhihirishwa kama tutafanana naye, ijapo yatakikana iwe hivyo.
But it's not known when he'll appear, whether we look like him, though it ought to be that way.
Na ndiyo kazi iliyomleta kwamba atakapodhihirishwa tufanane naye tena tumuone kama alivyo.
And that is the work that brought him, that when he'll appear, we look like him and again see him as he is.
Ndiyo kazi aliyoimaliza hiyo.
That is the work he finished.
Lakini kwako wewe na mimi haijadhihirika kama itakuwa hivyo.
But you and I, it's not clear whether it will be that way.
Kufanana naye atakapodhihirishwa na kumuona kama alivyo haijajulikana.
To look like him when he'll appear and see him as he is, it's not known yet.
Ndio anasema sasa mwenye matumaini hayo hujitakasa.
That's why it says now, one without hope to purify himself. Okay.
Naweza kujitakasa mwenyewe kwani mimi?
Can you purify yourself
Hata niseme ulevi sitaki, zinaa sitaki, siwezi.
and say, I don't want adultery and drunkenness? I can't.
Kila mwenye matumaini hayo atajitakasa katika yeye, katika yeye Kristo, maana ndiye mwenye uwezo wa kututakasa.
And with that hope, will cleanse himself through him, Christ. Because that is the one with the power to save us.
Maana yake ukimwamini,
The meaning is, when you believe in him,
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mwenye matumaini hayo hujitakasa.
Anyone with that hope to purify himself, purify yourself how?
Jitakase kivipi? Katika Kristo Yesu Bwana.
In Christ Jesus.
Maana yeye mwenyewe aliishi duniani hapa na akaishinda dhambi.
Because himself, he lived on earth here and overcame sin.
Aliishi duniani hapa kwenye ulevi, kwenye zinaa, kwenye matukano, kwenye maneno ya kuchukiza, lakini akashinda ulimwengu.
He lived on earth here where drunkenness is, and adultery, and all evil speaking, and all our offenses, but he overcame the world.
Ili wewe ukimwamini kwamba ataniwezesha na utake, akutie nguvu uweze kwa jina la Yesu.
For you, when you believe in him, that he'll enable me and want, he'll strengthen you to be in the name of Jesus.
Sasa ni kwa imani katika Kristo Yesu Bwana wetu, si kwa nguvu za mtu, kwa neema, kwa imani kwamba yeye aliniokoa na aliniumba ili nienende katika utakatifu.
Now, by faith in Christ Jesus our Lord, not through your ability, by the grace, by faith, that him, he saved me and he created me that I may walk in holiness.
Tangu kuumba ulimwengu aliniumba nienende kwa kazi zake.
From the foundation of the world, he created me to walk in his works.
Uamini hivyo, na tena uamini ya kwamba si kwa kuweza kwangu, kwa yeye aliyenichagua.
You believe that one. Again, you believe that. Not through your ability, through him who chose me.
Ee Yesu, niumbe, niokoe, na umuombe kwa imani, atakutakasa kwa jina la Yesu.
Jesus, create me. And you pray to him by faith, he'll cleanse you.
Maana ndio kazi iliyomleta.
That is the work that brought him here.